Naam, mpenzi msikilizaji, tunaendelea na chaneli yetu na leo nitakuelezea mwanamke aliyeolewa na wanaume wawili lakini akawa bado ni bikira. Yaani aliolewa na mwanaume wa kwanza na mwanaume wa pili akaja akamuoa akamkuta bado ni bikira. Je, ni kitu gani ambacho kilimfanya mpaka akawa hivyo, au jambo gani lililomkuta mpaka mume wa pili akamkuta akiwa bikira? Kabla sijakuelezea kisa hiki, mpenzi msikilizaji, ungefanya jambo la kiungwana. Kama ni mara yako ya kwanza, usubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa, mpenzi msikilizaji, na hakika hautajutia bado lako, maana kila siku tunakuwa bora zaidi ya jana. Kweli na nakuambia kitu ambacho kinatokea na kipo katika ulimwengu huu, mpenzi msikilizaji. Binti huyu alifunga ndoa na mume wake. Nisikilize kwa makini mpenzi msikilizaji, ili utambue kwamba wako wanawake wenye stara na wako wanawake wanaojua kujijali na kujiheshimu na wako wanawake wenye moyo wa huruma na moyo wa upendo pia. Mwanamama huyu alifunga ndoa na mume wake, ndoa halali kabisa. Lakini baada ya kufunga ile ndoa, baada ya kufika nyumbani ile kwenda kwenye honeymoon, yani kufanya ile usiku wa kwanza wa tendo la ndoa, usiku wa kwanza wa ndoa yao, mwanaume alipata tatizo la ghafla, akaumwa, akawa amepata ugonjwa wa baridi ambao akastop, yani akastroke mwili, yani akawa hafanyi kazi, yani kama vile mtu ameparalyze ghafla kutokana na ile hali ya hewa ya baridi. Baada ya kupata ugonjwa huo, mwanamke hakukata tamaa, alianza kumshughulikia mume wake, na ilikuwa ni usiku wa kwanza ambao ilitakiwa furahi na mume wake, lakini ikatokea tatizo kama hilo. Basi mwanamke alianza kuhangaika na kumhangaikia yule mume wake. Alipambana na kupambana, lakini kwa bahati mbaya yule mwanaume hali ilizidi kuwa mbaya, na ilikuwa mbaya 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 zaidi. Mpenzi msikilizaji, aliumwa sana yule mwanaume. Ikafika kipindi ahadi ya Mungu ikafika, akachukuliwa na Mwenyezi Mungu, akawa amekufa, hali ya kuwa hajamgusa yule mwanamke. Alipokufa yule mwanaume, ndipo yule mwanamke akakaa eda. Alipomaliza kukaa eda, akarudi kwao. Aliporudi kwao, akatokea mwanaume mwingine wa kutaka kumwoa. Lakini cha ajabu, mpenzi msikilizaji, yule mwanaume alipoenda kuposa na kutaka kumwoa yule mwanamke, akamwambia wazazi wake, mwambieni huyo mwanaume kuwa mimi hiyo ndo ndoa yangu ya kwanza na mimi ni mgeni wa hiyo ndoa, kwa hiyo ndio mara yangu ya kwanza. Wazazi walishtuka wakasema, wewe mbona umeolewa na mwanaume na umeishi naye miaka na mpaka amefariki na ukamkalia na eda, afu inakuwaje useme hii ndo ndoa yako ya kwanza? Akamwambia, nyinyi mwambieni hivyo mume wangu kwamba mimi hii ndo ndoa yangu ya kwanza, sijawahi kufanya tendo la ndoa hata siku moja. Basi wale wazazi wakamfikishia yule mwanaume kwamba, wakamwambia, bwana mwenzako amesema kwamba yeye ni mgeni wa ndoa, kwa hivyo kuwa naye taratibu, kwa sababu hajawahi kutenda tendo la ndoa. Mwanaume naye akashtuka pia vile vile kama walivyoshtuka wazazi, akasema mbona alishaolewa na akaishi na mume na mpaka mume akafariki na akakaa eda, inakuwaje iwe ndo ndoa yake ya kwanza? Basi yule mwanaume akasema sawa, haina shida. Akatoa process zote zikafanyika, akaoa yule mwanamke. Baada ya kumwoa yule mwanamke akaondoka naye na kuelekea nyumbani kwao kwa ajili ya kuanza honeymoon na tendo la ndoa kwa mara ya kwanza. Baada ya kufika nyumbani, mpenzi msikilizaji, hakuamini yule mwanaume alichokikuta kwa yule mwanamke. Kweli kabisa alikuta ni bikira, hajawahi kukutana na mwanaume wa aina yoyote. Angalia mwanamke jinsi alivyokuwa na busara, angalia mwanamke jinsi alivyokuwa na huruma. Kama ni wanawake wa kileo, kama ni mwanamke wa kisasa, angekukimbia mwanaume wewe uliopata hiyo stroke na kupooza mwili, angekukimbia na asingekuguza na asingehangaika na wewe. Lakini yule mwanamke Mungu alichomjalia Kuwa na moyo wa upendo na moyo wa huruma, amemhudumia mpaka umauti ukamkuta. Hivyo mpenzi msikilizaji, katika maisha tujifunze kuishi na watu vizuri na tuwe na moyo wa huruma kama alivyokuwa dada yetu. Mpenzi msikilizaji,